Nikaandika taa hapa niandike nikiuza pipi mbili tu. Ila ni kitendo nimeuza pipi mbili naandika. Nikiangalia pipi kifua tena nakaa naumiza kichwa. Pipi kifua nini? Nimeandika. Alafu leo nakuja mtu anakufanyia hivi hivi kweli? Da, niliumia na bado naumia na Allah ndo anajua. Da.
Ndio mwenye simu anapiga.
Mungu ya. Da. Nika ila mimi mpaka leo najua nakaa hivi naumia. Vitoto vyangu vinakaa viliumia na vyenyewe. Jana si unaona hata yule jana yule binti amekuja hapa. Nikamwambia nimeipata, akasema ah, bora afadhali. Na yule kusio yule anayekujaga anamfundisha fundisha hapa yeye yule.
Nani? Ah, yule eh.
Da. Hivi kweli? Yaani sasa kwa nini atamke kwamba anataka kunitia hasara hasara gani? Au alitaka laini?
Si ila kitu kama itakuwa kitu kama hicho.
Sasa eti kwamba 100,000 mimi nairudisha. Hiyo 100,000 nampa, alafu na
Eh.
da. Mimi moyo wangu ila unaniuma mpaka leo. Yaani hapa cha kuangalia ninachoangalia mimi sasa hivi bora niondoke. Nyumbani wote wananiambia wewe pale ondoka pale.
Wa mi wale wananikila wale hawa watoto wale
Hamna. Kama mtu ameshaanza hivyo, si muda wote anaweza kukusingizia lolote.
Anaweza afanya lolote.
Scout. Mechi kama za kesho wanakulaga makofi wale.
Mimi nitasingiziwaga mimi.
Utasingiziwa.
Siku shangaa nimeingia chumbani ambayo nimebeba hela.
Eh. Kwa hiyo wewe uliokota tu ukawa umempa pale taa. Yeye akakwambia usimwambie.
Wanakukamata alafu wanajifanya
Ila basi sema tu pale nilikuwa sina cha kujitetea sababu si nilichukua vile nikaweka hapa, alikuwa hayupo. Eh, alikuja hiyo simu kaikuta pale hii simu ya nani, nikamwambia ustazi kaisahau uko nje.
Alipofika akaikuta simu.
Kaisahau nje, siku si alisahau tena. Yaani hamna kwanza anasemaje mpaka 10,000
Mpaka 10,000. Hata hiyo 10,000 mimi nilivyomkuta pale, kwa nini sikumuuliza? Mimi nilijua tu huyu hapa atataka hela. Ndio maana nikakuuliza wewe, kama akitaka hela, nilikuwa mimi nimeshajiandaa hata hiyo 10,000 ningempa. Sababu mimi jumla nawadai 10,000.
nikaanza nikamgonia nikasema kani unamtetea bwanako.
Eh, bwana wako huyo. Wewe ustazi bwana wako.
Bwana. Ikabidi nifanyaje? Nikae kimya. Nikaona ndani basi. Sasa mimi ujinga wa kwenda kutoa hela mimi nilikuwa si kwanza mimi sikujua sababu ningejua namba siri ya fanyaje?
Mara
Namba siri ya nini? Kumbe vile alivyoenda kule si alipigia kura. Kura ndo kamtajia namba siri.
alafu mimi siku moja aishaga niambia, siku ile umesahau hapa. Sasa aliniambiaga kwamba usipende kuwapa hapa watu simu watu wawekee line yao humo, wanaweza kukuibia. Umekumbuka siku ile? Kwa hiyo hata yeye hata kama hajamwambia Kulwa, huenda akaweka line yake tu, akajua kwamba nini akachomoa hela. Mimi ndio hicho ninachofia na chenyewe pia.
Alifanyaje?
Si siku ile umesahau hapa alisema nilivyompa mtu mteja simu aweke line yake atoe hela. Sasa alisema wewe usiwe unapenda. Mtu anaweza akakuibia hivyo hivyo kwa kuweka line yake akakuibia. Nikamwambia sasa hata mimi naweza. Umekumbuka hapa?
Nikumbuka hiyo. Hata mwenyewe naweza nikafanya kitu kama
Eh, hata mimi naweza kufanya huo hauamini. Unabisha nije nifanye.
nakumbuka.
Umeona ndio hicho sasa ninacho nani. Jana ndo akawa anasema oh, nini nakupenda ila bado.
Yaani pale ingekuwa mimi.
Ingekuwa wewe hata ungefanyaje?
Yaani mimi akili zangu sema akili zangu sijui ndogo. Yaani sijui na hasira zile za karibu. Mpaka nanili mama alivyochukuaga ile line huko na hela.
Mm.
Siku yeye anasema kweli waheshimu wazazi lakini sema mwachie Mungu.
Hatari.
Hiyo siku ile akasema Mungu ndo anaijua. Hii vitu vyote vinavyopita. Sasa mimi nilipotoka hapo nikafanya kuna kazi nienda kufanya nikapata 45,000.
Da.
Nimefika 45 ile hela tena shangazi akaichukua.
Ikawa yani unaona unafanya bure tu.
Ehe.
Da.
Hiyo siku nikasema leo Mungu anaijua. Hapo ndo chanzo nikatoka nikasema kama kweli nimefanya makosa nimekosea wazazi wangu. Nimesema tu nisamehe.
Ah, ila na mimi nakushukuru kwa wewe kwa sababu yule aliyekuja ukamwambia ukweli yule ndo alikuwa mpelelezi wa kesi.
Wewe ukafika ukamwambia yoyote ukaanza anzaje? Kaambia bwana mimi kweli eti alikukuta unatetemeka wewe mwenyewe. Hadi unalia. Ndio hivyo. Wewe mi nimekusamehe kabisa yani. Wewe mimi nimekusamehe. Pole. Wewe mimi nimekusamehe kabisa wala usiwaze. Usilie wala nini. Ila mimi na mimi nililia. Nililia na mimi. Kwa sababu wewe mwenyewe najua. Hata wewe naijua imani yako. Tokea umekuja nimekuona. Nakujua, pole usilie.
Ya Rabbi.
Mwenyezi Mungu akusamehe na mimi nimekusamehe kutoka moyoni mwangu. Hata kama mimi nimesema Mwenyezi Mungu si ndo analipa na anajua kulipa. Wote walioshiriki, ila wewe mimi kwangu wewe haumo na Mwenyezi Mungu mimi si ndo nimesema ambaye ndo nimeomba dua hiyo. Wala usiwaze, wewe nimekusamehe. Sawa? Pole. Ila ndo hivyo. Kwa hiyo akawa amepewa nani? Baba mtu ndo akawa amepewa. Akawa amekwambia tu bwana ichukue hii simu ipeleke dukani. Ulileta na wewe dukani lakini.
Niliweka dukani.
Asubuhi ndo akaja kuitoa dukani. Akaiweka sijui kwenye gogo pale. Ndo akaipiga picha akaja kutuonyesha nimekuta kwenye gogo. Da, aisee. Pole bwana usilie.
Na.